Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Sekta ya utalii ni moja ya sekta muhimu katika visiwa vya Zanzibar ambapo huchangia asilimia 30 ya pato kuu la taifa.
Wao kama utalii, tunajua mchango wa utalii kwa visiwa hivi. Pato letu karibu asilimia 29.2 current statistics inakuwa contributed, si ndio? Am I right? Inakuwa contributed na utalii. Kwa hiyo kama wao ndio wanaokusanya mapato ya taifa hili, lazima wahakikishe tunachangamkia fursa kwa kuwa na wataalamu ambao wana uwezo. Niwaombe sana washiriki wa mafunzo haya, tufanye kazi zetu hizi ambazo limetuleta hapa, tuhakikishe tunasikiliza mpaka nukta, tuhakikishe tunaelewa mbinu ambazo tutapewa, mikakati ambayo tutapewa kwa ajili ya kuhakikisha na sisi tunaenda kufikisha kama ambavyo tumepewa na kwa njia bora zaidi.
Katika kuimarisha utoaji wa huduma bora za utalii, taasisi ya NTZ Solution kutokea nchini Oman imefika visiwani Zanzibar kwa lengo la kutoa uelewa na mbinu mbadala za kuhakikisha wanatoa huduma bora za utalii visiwani hapa.
Yeah, kwa hivyo sisi tunataka ku give back au ku give what we can, yeah. Na hii ndio just a beginning ya kukufuzeni au kushare na nyie through NTZ nini tunajua habari ya kudevelop talent in any sector, lakini hii sekta yenu ya tourism ndio sekta kama ya oil iliyokuwa kwetu sisi, the most important sector in Zanzibar. Kwa hivyo tumekuja sisi kujua nini tunaweza kusaidia, lakini nyie mtatufundisha sisi zaidi kuliko sisi tutakufundisha nyie.
Hatua hii inatajwa kuwa ni moja ya nguzo muhimu ambayo itaongeza ufanisi na kuendelea kuimarika kwa sekta ya utalii visiwani Zanzibar.
Programu hii itawezesha vijana wetu kupata mafunzo ya kitaalamu katika uendeshaji wa hoteli, kuongeza ajira na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu ya apprenticeship imeanza rasmi mwaka 2017 na mtaala wa programu hii ulitengenezwa kwa kushirikiana na sekta binafsi na wanafunzi hutumia asilimia 30 ya muda wao wakiwa kwenye vyuo, lakini asilimia 70 ya muda wao wanakuwepo kwenye mahoteli.